Sununu na kisirani kimejaa.
Kwenda mbele, cheza mpira bado. Nyanyua vizuri, anakuja anagonga kule.
Eh bwana Taita.
Goal! Utu uzima dawa.
Ah.
Godfrey Taita Magina alivizia tu kama sungusungu vile anamwinda mwizi. Kichwa chake kile amekitumia vizuri, upara ule uliopakwa mafuta ya nazi bila shaka umefanya kazi yake barabara.
Eh bwana eh.
Ni mpira ambao ulipigwa ukachezwa na mlinda mlango alafu ukarejeshwa na Abedi Kisiga, moja kati ya mafundi wazuri tu wa kudondosha ule mpira. Cheza mpira, anapangua vizuri. Laka laka go!
Chomoa. Chomoa.
Wameamsha Dude, wameliamsha sasa.
Team Tosha wanasawazisha.
Dude wameliamsha wakiwa nyumbani, watoto wa mpakani.
Hey.
Steam Tosha sasa ndo steam inaamshwa,
Team Tosha wanasawazisha hapa katika uwanja wa Kinesi Sports Extra Ndondo Cup 2010, Team Tosha Kauzu 1 1.
anasawazisha lile bao. Ikumbukwe Godfrey Taita Magina alifunga kwa upande wa timu ya Kauzu akiutumikia Kagera, lakini piga ni kupiga katika lango lile la timu ya Kauzu likamwacha mlinda mlango Abdallah Dida akiwa hana la kufanya.
Dakika za goli mbili.
Ya mabao ni 1-1.
Eh bwana eh.
Wanasema mchele safi unatoka katika mpunga super.
Eh bwana eh.
Mchele safi unatoka katika mpunga super. Wachezaji wa ligi kuu wanabeba timu zao katika mchezo wa ndondo. Mpira umekwisha.
Dakika 90
Sasa yule golikipa anaingia mtafutaji
Eh.
zimemalizika, goli ni 1-1,
kabisa.
Eh bwana eh. Asi ndo anakuja kufanya kazi.
na kwa mujibu wa kanuni za mashindano sasa inakwenda kupigwa ile mikwaju ya penalti mitano mitano.
Kana huyu bingwa wa penalty. Sasa tunakwenda kwenye ile hatua ambayo piga ni kupige, lazima apatikane mshindi leo. Selemani Buji anakwenda kupiga penalty ya kwanza kwa upande wa Kauzu. Buji Sulemani, go!
Eh bwana kapoteza.
Boji Sulemani anaifungia Kauzu goli la kwanza
Huyu ni mmoja kati ya wataalam wapigaji wazuri wa mipira ile ya
Ah.
katika penalti yao ya kwanza.
penalti. Namfahamu vizuri tangu enzi zile akicheza katika timu ile ya Manyema Rangers, mkuki wa sumu.
Eh bwana eh.
Ni mtu asiyependa kucheka wala kutabasamu kiwanjani.
Eh bwana. Eh?
Buji Selemani, kama ingekuwa kule kwetu Unguja angesema mpeleka malikiti.
Timu Tosha anakwenda kupiga,
Sasa penalti ya kwanza inakwenda kupigwa kwa upande wa Steam Tosha. Anakwenda kupiga penalti ile kwa Steam Tosha ni Ali Ramadhan. Jezi yake nambari 2 juu ya mgongo Ali Ramadhan.
Ah.
Ali Ramadhani anaifungia
Maanake hii tena wala hata
Mafundi.
Timu Tosha penalti ya kwanza.
uhangaiki. Ambaye bwana kama vipi wewe nenda tu.
Ali Ramadhani. Eh.
Nguruwe pita sina mkuki, ndio hiyo.
Ah.
Taratibu.
Aya aya aya. Kamwamisha.
Taratibu. Sonso anakwenda kupiga penalti ya pili kwa upande wa Kauzu.
Sonso.
Sonso.
Sonso mguu anaotumia ni wa kushoto. Sasa huyu.
Sonso, Sonso, watu wamefunga soko Sonso.
Ah, Sonso kauzu. Wa kushoto mguu huo Sonso.
Sonso. Sonso.
Ah.
Go!
Ali Sonso anaifungia Kauzu FC penalti ya
Nini kama
Sonso.
pili,
Watu wanataka kung'oa.
Haya. Penalty, penalty, go!
anafunga penalti ya pili kwa upande wa Timu Tosha.
Bwana mimi siwezi kuwalaumu hawa makipa.
Timu zote zikiwa zimepiga penalti mbili mbili na zote zimepata.
Wapigaji wenyewe nao wamekuwa kama vile wagema tembo ya mnazi, kisu ananolea chini. Eh.
Utazani kisu kile kinaisha na makali yake.
Sio. Watu wamechangamka bwana.
Abbas
Wa haya. Anakosa!
Tuga anakosa penalti kwa upande wa Kauzu
Ah?
Anakosa penalty ile.
FC akipiga penalti nje.
Kauzu anapoteza penalty ile.
Eh bwana eh, kuti la mazoea limeangusha mgema. Kuti la mazoea limemwangusha mgema.
Limemwangusha. Kwenda kupigwa na Ali Kagawa. Kagawa!
Ah.
Ali Kagawa
Penalty moja maridadi kabisa.
Wataalamu.
anaifungia Team Tosha
Wataalamu.
Penalty moja maridadi kabisa.
penalti ya tatu.
Sasa huyu yeye kaeka kijunju.
Ubao unasomeka 3-2.
Kasuka msuko mmoja tu ule, alitaka kusuka tatu kichwa akachelewa.
Kijunju kidogo. Huyu inaonekana nyumbani wakali wakali kidogo. Na mimi na mumo.
Ndo ukirudia tena utafute kwa kwenda. Penalty ile inakwenda kupigwa na John. Hey!
Ah.
Anapoteza!
Mudi Mponda anakosa
Ah.
Anapoteza penalty ile.
penalti
Bwana eh, kwa hiyo shakosa penalti mbili hao.
kwa upande wa Kauzu FC.
Penalty mbili wanapoteza Kauzu.
Pigo la nne, kuwa watulivu na mbaki kushangilia katika maeneo yenu.
Dhahiri shahidi.
Ah.
Walipoteza ile nafasi ambayo huyu kipa
Mashabiki mnasisitizwa msiingie uwanjani, ulinzi upo, msije mkutana.
Nilikwambia bwana kula hawa wana mtu anaitwa Bata mzoea kufuata.
anakwenda Obina. Gol!
Obina Rafaeli anaipeleka Stimtosha robo fainali ya michuano ya Kikao Sports Ndondo Cup kwa msimu wa mwaka 2017 baada ya kuipigia timu yake penati ya 4.
Stimtosha wanaingia robo fainali ya michuano ya Ndondo Cup mwaka 2017. Wanasema huwezi kushikwa shati na mpita njia usirushe ngumi. Stimtosha wakiwa nyumbani katika ardhi yao ya Ubungo wanaweza kuwainua mashabiki kwa mikwaju ile ya penalty.
Kauzu FC wakiwa wamepata penati 2 katika penati hiyo na jana misosi.
Jahazi la Kauzu kwa mara ya kwanza, timu yenye mashabiki wengi na mvuto wa kipekee inayaaga mashindano mapema katika hatua ambayo ya 16 bora.
Tazama.
90 dakika zimeisha kwa mchezo kati ya Stimtosha na Kauzu wakitoshana nguvu goli 1-1, na mchezo kaenda kwenye mipigo ya penalty na timu ya Stimtosha wameweza kuibuka na ushindi wa penalty 4-2 dhidi ya Kauzu.
Jopo la makocha ambao wanafuatilia mchezaji bora tunawahitaji hapa
Lakini hapa niko na golikipa ambaye ni shujaa kwa siku hii ya leo kwa upande wa timu ya Stimtosha.
Baraka ama Nyenze.
Hongera sana.
Bwana, shukrani ndugu yangu mtangazaji.
Tumeona umeingia kipindi cha pili dakika za mwisho kabisa, kwa maana uliwekwa pembeni kwa ajili mlijua kwamba mtaenda kwenye hatua ya penalty.
Ya, kwa sababu tuliona hadi muda ule tumerudisha goli, kwa sababu ile goli lenyewe kulipata ilikuwa shida. Tulivyorudisha mimi nilikuwa nipo professional penalty, naweza kudaka penalty.
Kipindi cha kwanza tuliona mlitengeneza sana nafasi lakini mkashindwa kuzitumia.
Nyenze
Je, kutokana na kuwa mchezaji wenu ambaye mnamtegemea Kevin Sabato akuwepo?
Abibu Kombo Haki Baraka nahitajika hapa mbele tafadhali, wasubiri
Ya, hiyo nayo changamoto, kwa sababu angekuwepo leo na uhakika leo tungeshinda uwanjani bila kufika kwenye penalty.
Lakini tumeona hatua hii ya robo finali, hatua hii amini ya 16 bora ni hatua ngumu na mmecheza kama kwa kusuasua hivi, lakini hatua mnakwenda ni ya robo finali ni ngumu zaidi. Je, mnajipangaje?
Yaani tena tumemaliza hapo, yani watatukuta tena finali, sisi tunafika finali.
Lakini pia pembeni yangu na mchezaji wa timu ya Kauzu, naye tutaweza kusikiliza maoni yake kwa siku hii ya leo.
Ndio anatajwa kuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo, Godfrey Taita.
Pole na mchezo.
Asante, nashukuru.
Tumeona kipindi cha kwanza mmeweza kumiliki mchezo kwa asilimia kubwa, lakini kipindi cha pili tunaona Stimtosha waliweza kuwazidi. Nini tatizo?
Godfrey Taita unahitajika hapa kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi yako.
Ni utaalamu wa ufundi ambao naweza kusema labda tatizo linaweza kutokea katika timu yoyote yani. Tulionekana tumepeleka kwenye midfield, kwa hiyo ametuwini mpaka amesawazisha goli. Kwa hiyo game unaweza kusema labda imerudi mikononi mwao yani. Imekuja mikononi mwetu tumeitupa, imerudi mikononi mwao, ni sehemu ya mchezo mmoja.
Lakini tunaomba pia viongozi wa Kauzu FC, lakini viongozi wa timu ya
Shukrani sana.
Asante.
Stimtosha wasogea hapa kwa ajili ya zawadi zao.
Lakini pia naungana na mbunge wa jimbo hili la Ubungo Kubenea.
Wakati wageni wetu waheshimiwa pamoja hapa, mkurugenzi
Tumeona hatua ya 16 bora ya aina gani kabisa kwa siku hii ya leo?
Yusuf Simba, lakini pia mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete, wakiwa
Timu mpira ni mzuri, timu zote zimecheza mpira mzuri sana, na kwenye mpira kuna kushinda na kushindwa. Lakini kwa namna pekee nipongeze timu ya Asante Tos kwa kushinda mchezo wa leo, kwa sababu timu inatoka Mabibo, Mabibo jimbo la Ubungo, na mimi ndio mbunge jimbo la Ubungo na nimejumuika nao hapa.
mpira wa lakini pia hapa.
Unafikiri timu inayotoka kwenye jimbo lako la Stimtosha walikuwa wana sababu ya kushinda kwa siku hii ya leo?
Asante sana mkurugenzi.
Walikuwa na sababu, wamecheza mchezo mzuri, wamemudu sana, hasa eneo la forward lilikuwa zuri.
Ndio kinyang'anyiro
Walifungwa, walitanguliwa, lakini waliweza kushinda mchezo wakasawazisha na then wakashinda mpira goli la pili.
wa kwenda na mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete akipeana mikono na Godfrey Taita, mfungaji wa goli la Kauzu FC, anatajwa kuwa mchezaji bora mchezo wa leo.
Kwa hiyo ni timu yangu ilikuwa inapaswa kushinda mchezo wa leo na imecheza vizuri sana. Kwa hiyo tunashukuru kwamba timu imecheza vizuri na ilistahili ushindi. Na uliona mwenyewe hata upigaji wake wa penalti, wachezaji walitulia, penalti 4 kati ya 5 zote wameshinda, na penalti moja ya mwisho ilikuwa kumalizia, na kama tungemalizia basi nayo tungeshinda.
Tunaye pia mkurugenzi wa Singida United Jeff Sanga,
Natoa wito kwa wananchi wa Ubungo wajitokeze kwa wingi na tutarajie kombe hili litabaki hapa Ubungo.
Ikiwa kama timu inatoka kwenye jimbo lako wana Stimtosha, unawaahidi nini mashabiki na wapenzi wa Stimtosha?
mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete anamkabidhi Godfrey Taita zawadi yake ya mchezaji bora shilingi 50,000.
Kwanza timu ya Stand Tosha nimeshaichangia na bado nitaichangia. Na nawaahidi wananchi wa Ubungo kwamba niko bega kwa bega na timu zote zinazoshiriki mashindano haya mpaka kuhakikisha kombe hili linabaki hapa Ubungo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nyuma yangu hawa ni mashabiki wa Stimtosha, na leo hii wakiwa wana furaha ya aina ya kipekee kama jinsi unavyowaona mpenzi mtazamaji.
Tunaomba viongozi wa Stimtosha
2017 Ndondo Cup.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.